Stori kubwa kwenye mitandao ya kijamii bado inaendelea kugusa vichwa vya watu wengi sana, na hii ikimuhusisha mchekeshaji maarufu na mchungaji kiongozi Masanja Mkandamizaji. Sasa mengi yalizungumzwa baada ya kifo cha katibu wake, na ikionyesha kuna namna kama kulikuwa kuna mahusiano kati ya aliyekuwa katibu wa Masanja Mkandamizaji na mke wa Masanja Mkandamizaji. Taarifa ya jeshi la polisi kwa maana ya kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Muliro Jumanne, yeye alisema uchunguzi wa awali wa polisi, tukio la katibu wa Masanja likimhusisha na mke wa Masanja Mkandamizaji. Sasa wengi tunafahamu katibu huyo alijiua kwa kujinyonga, na ushahidi umeonyesha kwamba marehemu na mke wa Masanja hawakuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Sasa good news sasa hivi na kile ambacho kimetrend ni ile hali ya kumwonyesha Masanja Mkandamizaji. Wengi tunafahamu alikuwa ameenda Marekani kwa ajili ya huduma ya kiinjili au vipi eh? Na sasa hivi ninavyozungumza naye Masanja tayari kashawasili Dar es Salaam, na kilicho trend zaidi ni baada ya Masanja Mkandamizaji kuwasili katika uwanja wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere, na wengi wamestajabika kumuona mke wa Masanja mwenye binafsi akienda kumpokea Masanja pale airport, na kile ambacho amekiandika Masanja baada ya kukutana na mke wake niliandike na nukuu: "Nashukuru Mungu nimefika nyumbani salama na nimepokelewa na pisi yangu ya Kisukuma. Tunaendelea na mfungo wa siku 5. Kesho ni siku ya Jumapili, tukutane pale Free Church na kutakia mema wewe ambaye unasoma. Asanteni kwa Mungu wangu, asanteni kwa Mungu wa nguvu." Akamtag pale MC Luvunda na akamtag pia Lilian Mwasha. Hii posti bana mpaka sasa hivi iko na comments 3269, na miongoni mwa watu ambao wameenda kuacha bandiko lao pale ni mwimbaji maarufu kutoka kwenye kiwanda cha gospel, yeye ni Joel Lwaga. Aliandika, "Karibu mwana, shamba la Bwana linakusubiri, ni kazi ya baba tu kwenda mbele." Lakini Mkandamizaji pia hakusita kwenda kuliplay, akaandika pamoja bladi. Iko na replays 20 mpaka sasa hivi. Lakini official Baba Levo aliandika umemkalisha Momo na emoji ya mikono ya kusalute na emoji ya kucheka. Masanja pia alirudi pale kwa kuliplay akaandika fundi majumba. Wengi pia ameandika, lakini Maujanja TZ kaweka emoji ya kushukuru. Diva the Boss Love kaandika, kamtagi Masanja na kuweka kopa ya love pia. Catalina Karatu kaandika love love mbili, lakini Buga Mteme yeye ameandika mkandamizaji huna baya mtumishi wa Mungu, ila hiyo J's tu ungebadilika. Wengi sana macha maoni yao hapa. Hii ni tunasema ni moyo wa kijasiri na ukomavu katika Mungu kiroho na hata kimahusiano. Wengi wameona kama Masanja ameamua kama kupotezea hivi. Nini maoni yako juu ya hiki ambacho kinaendelea na hiki ambacho Masanja ameshare kupitia mitandao ya kijamii? Tuachie kupitia UFR Instagram, acha comment yako pia, lakini tuko Twitter ni UFR_TZ, Facebook ni UFR TZ, E ni U update. Mimi naitwa Wizbane, niko Instagram kupitia Wizbane_TZ. I'm out.